Rasmi, Simba imetangaza kuachana na Moses Phiri, Jenerali. Wengi tunamkumbuka na staili yake ya kupiga saluti. Ama hakika ni mchezaji ambaye amefunga magoli kwa uwezo wake katika klabu ya Simba na alikuwa ni mchezaji mwenye mchango mkubwa sana kwenye klabu ya Simba. Ameachwa Moses Phiri. Moses Phiri ameachwa si peke yake kwenye dirisha hili dogo la usajili, na hii ikiwa ni baada ya Simba kutangaza nyota wawili katika siku ya jana. Wamemtangaza Pa Omar Jobe, lakini pia wamemtangaza Fred Michael kutoka Zambia. Fred Michael Kublan ni mchezaji ambaye amesajiliwa katika klabu ya Simba akiwa ni raia wa Ivory Coast, ana umri wa miaka 26 na amesainiwa miaka miwili akitokea klabu ya ligi kuu ya Zambia ya Green Eagles. Sasa usajili huu unawafanya Simba waamue kupunguza wachezaji wa kigeni kwa sababu sheria ama kanuni ya usajili wa wachezaji wa kigeni katika ligi kuu ya Tanzania bara ni wachezaji 12. Sasa idadi ilikuwa kubwa bwana. Panga limepita. Ameachwa Jenerali Moses Phiri. Hakika Moses Phiri hata mimi nitamkumbuka sana kwa sababu bado nilikuwa naamini ana uwezo wa kucheza Simba. Rekodi yake ya kufunga wakati anapata majeraha tuliiona, na wakati anarejea uwanjani tuliiona. Niandikie kwenye comment section hapo maoni yako kuhusiana na yeye kuachwa. Je, ni sahihi? Lakini wapo wengine ambao wanatajwa kuachwa mbali na wale waliotangazwa. Waliotangazwa ni Shabani Idi Chilunda ameachwa, na wengineo ambao wewe unawajua walioachwa walitangazwa na klabu ya Simba. Sio lazima niwataje wote. Lakini pia ametajwa kuachwa Jean Baleke, mshambuliaji ambaye ukimwangalia katika rekodi ya kufunga magoli kwenye mechi 11 ligi kuu Tanzania bara amefunga goli 8. Namba zinambeba. Lakini Jean Baleke kuachwa, mimi natamani niichambue hii zaidi, lakini hapana, mimi siwezi kuwa sahihi na hisi siwezi kuwa sahihi kumzungumza Baleke kama ambavyo atamzungumza beki wa zamani wa klabu ya Simba Kasongo Athumani. Kasongo Athumani, tumeona ujio wa kocha Abdelhak Benchikha na panga lililopita katika klabu ya Simba. Jean Baleke pia kuachwa inatajwa hivyo. Unaisemaje hii? Unaizungumziaje hii? Kiufundi inatija?
Mimi nadhani atakuwa yuko sahihi kwa sababu najua sisi Tanzania tulivyo huwa hatutaki kupeleka mpira kama vile unavyotaka, tunaishi kwa mazoea. Sasa mwalimu anaokuja, lengo na madhumuni yeye anataka timu ifike mbali kimataifa, Afrika iwe timu kubwa. Kwa maana hiyo, ukishaangalia vigezo vingi, anajua kabisa huyu ni mchezaji lakini bado hajakidhi matakwa ya kucheza mashindano ya kimataifa kama haya ambayo tunaenda kushiriki. Kwa maana hiyo ameangalia vigezo vingi, ametaka wachezaji wapambanaji ili waweze kumsaidia yeye na yeye atengeneze CV yake kwamba Simba kaikuta hivi, kaisajili wachezaji hawa, wamempa mafanikio haya. Ile sio kocha Mbugira Mbugira, anajitambua na anajielewa. Sasa sisi Tanzania tatizo letu ni kwamba tulikuwa tunasajili wachezaji kwa matakwa ya wapenzi, kwamba fulani tusimuondoe, sijui nani asiondoke, haiwezekani. Kwa hiyo viongozi wanamwacha, lakini sasa ukimpa nani mwalimu kama hivyo alivyompa kwamba yeye ndio mwenye kila kitu kwenye swala la usajili, na mwalimu anajua kabisa mchezaji huyu atamshikisha hapa. Baleke si mchezaji mbaya, ni mchezaji mzuri, lakini ameangalia sasa hivi Baleke amekuwa kama ni mzito fulani, akichukua mpira akili ya kwanza yeye ni kutaka kuscreen mpira ili usimtoke. Kwa maana hiyo amekuwa always amekuwa mzito, kwa sababu akipata mpira hana mahesabu ya kusema auchukua drive nao, anachukua kwanza, kitu cha kwanza ni kujikimbia ili ule mpira asinyang'anywe. Kwa hiyo ukiwakuta wachezaji wepesi, huyu unajikimbia, huyu anakuja na kunyang'anya mpira. Kwa hiyo mwalimu anataka mchezaji ambaye anaweza kudrive, kwamba kachukua mpira. Na tatizo la wachezaji wengi ni hivyo, angalia wa Tanzania hawa ambao wanacheza ligi yetu, ni kwamba mchezaji akipata mpira ndio anatoa maamuzi, na maamuzi unatakiwa uyatoe kabla hujapata mpira. Ngoma kuchukua ule uchezaji bora yuko sahihi kabisa, yaani 100% nimekubali, kwa sababu Ngoma kabla hajapata mpira, hajaomba ule mpira, anajua kabisa mpira nikichukua niupeleke wapi, na ndio maana Ngoma kila mpira anaopata huwa hapotezi, kwa sababu anaweza kuja akajua huu mpira niupeleke wapi kwa wakati husika. Lakini sasa tukipata mchezaji taipo kama Ngoma ambaye ni mjanja, kwa mpira kabla hajaupata Anajua kabisa mimi pa kupeleka wapi au adui kasimama upande gani. Sasa hilo ndio tatizo. Baleke akichukua mpira, yani yeye anatoa maamuzi pale akichukua mpira kwamba sasa ngoja niondoke nao, lakini sasa mchezaji mwingine ambaye katimilika ni kwamba kabla hajachukua ule mpira anajua kabisa hapa opponent yuko upande gani, alafu na wepesi vile vile. Kwa hiyo hicho ndio kilichomuondoa Baleke, lakini si kwamba ni mbaya ama hafai, hapana. Mchezaji mzuri, anaweza kucheza vizuri, lakini tu kwamba mwalimu hakutaka wachezaji wa marekebisho. Nimekuleta hapa ufunge magoli. Sasa hilo linawashinda sana viongozi wetu kulifanya. Matokeo yake mchezaji anasajiliwa miaka miwili, alipo hela yake tayari, mshahara uko pale pale. Kwa hiyo hata akicheza anajua kabisa hapa nishinde nisishinde, mshahara wangu upo na hela yangu nishachukua. Kwa hiyo hapo ndio kwenye shida, lakini mwalimu huyu jinsi tunavyomuona yuko kwenye usahihi kabisa. Hiyo inaandikwa ndani ya mkataba, kwa maana hiyo anakuwa anaelewa kabisa hapa miezi 6 ikifika au mitatu sijapata magoli kadhaa, ina maana mwalimu ana terminate mkataba wangu. Wangekuwa anakwenda kinamna hiyo, kama huyu mwalimu jinsi ninavyomuona, nadhani atakuwa anakwenda hivyo. Kwa hiyo watu watakuwa na heshima na ile klabu.
Subscribe, bonyeza kengele, share Khamsa TV. We are the best.